إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، kwanza kabisa baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume alayhi salatu wassalam, kwa hakika naihusia nafsi yangu kwanza, kadhalika na kukuhusieni nyinyi pia ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika alfawz was-saada wan-najah fi kila ad-darain lilmuttaqin, kwani mafanikio, ufaulu, kusalimika hapa duniani kadhalika na akhira kumewekwa kwa wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza. Bali itoshe kwamba jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio limekuwa ni katika nyasia zake Allah subhanahu wa ta'ala alizozitoa kwa waja wake wote wa mwanzo na wa mwisho. Yaqulu Allah jalla wa ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Na kwa hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, kadhalika tukakuhusieni nyinyi pia, anittaqullah, ya kwamba mumche Allah subhanahu wa ta'ala, utekeleze maamrisho yake na muachane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kwenu nyinyi au kuyagombeza. Ikhwata al-iman, yaqulu Allah jalla wa ala: wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytan fitnatan lilladhina fi qulubihim marad والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Ikhwata al-iman, kwa kuzitazama aya hizi wamebainisha wanawachuoni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezigawa nyoyo za waja wake katika sehemu tatu. Imma huwa ni qalbun salimun, qalbun layyinun, moyo uliosalimika, moyo uliokuwa laini, umesalimika na shirki, umesalimika na bid'a, bali umesalimika na kila jambo ambalo lenye kupelekea ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wakasema wanawachuoni, au imma huwa ni qalbun maridun, moyo wenye maradhi, moyo wenye takataka, kiasi ya kwamba mtu haeleweki katika jambo lake, mara yupo katika haki, mara yupo katika batil, kwa sababu ana maradhi ambayo yanamsumbua katika moyo wake. Bali wakataja wanawachuoni aina tatu ya moyo, au ina qalbun qasin, moyo uliokuwa mgumu, moyo uliosusua, moyo uliokufa. Wasema wanawachuoni, alqalbu alqasi huwa alyabis as-sulb, ni ule moyo mkavu uliokuwa mgumu, alhajari, moyo wa jiwe, alghalidhu aljafi, moyo mgumu ambao uliosusua, alladhi la yaqbalu alhaq, moyo ambao haukubali haki, wala tazkiya, wala moyo ambao haukubali utakaso, wala tuathiru fihi an-nasaih, bali moyo huo hauathiriwi na nasaha, wala yantafi'u bililm, wala moyo huo haunufaiki kwa elimu. Fahuwa kal ardhi as-sulba, moyo huo unakuwa ni kama ardhi iliyokuwa kavu, ardhi iliyokuwa ngumu. Falau asabaha kullu matarin wa budhira fiha kullu badhrin ma ambatat shay'a, lau kana kwamba ardhi hiyo itatikwa au kupandwa mbegu yoyote au kupandwa nafaka yoyote au ikanyeshewa ardhi hiyo na mvua yoyote, basi ardhi hiyo haiwezi kutoa chochote katika mimea, haiwezi kuotesha chochote katika mimea. Hakadha alqalbu alqasi, hivyo ndivyo ambavyo ulivyokuwa moyo uliokuwa mgumu, moyo ambao dhahaba anhu al-lin warahma walkhushu', moyo uliokuwa tayari umeshakufa, asiamrishike kwa maamrisho ya Allah, asikatazike kwa makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni adhabu, ni adhabu iliyokuwa kubwa. Qala Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala, ma udhiba 'abdun bi'uqubatin a'zama min qaswati alqalb. Wallahi, hajapatapo kuadhibiwa mtu na adhabu iliyokuwa kubwa hapa duniani min qaswati alqalb, kuliko mtu kumwadhibu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwadhibu kwa kumpa jambo la ususuavu wa moyo. Ndugu zanguni katika imani, Allah amewasema vibaya wale waja ambao waliokuwa na moyo uliokuwa mgumu, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia Banu Israil baada ya kuwa wao ameshawapelekea maamrisho mbalimbali, ameshawapa makatazo mbalimbali, ameshawapa mawaidha mbalimbali, miujiza mbalimbali, wasinufaike kwa hayo, wasifaidike kwa hayo. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, ay min ba'di dhalika kulli, kisha nyinyi zikawa ngumu nyoyo zenu baada ya hayo yote. Fahiya kalhijara, ay hatta sarat mithla alhijara, zikawa ngumu nyoyo zenu kiasi ya kwamba zikawa mfano wa mawe kwa ugumu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha uafadhali wa mawe, au ashaddu qaswa, wakasema wanawachuoni bal ashaddu qaswatan, bali nyoyo zenu zikawa ngumu kuliko hata mawe. Mawe yana uafadhali kuliko nyoyo zenu. Na Allah akabainisha sababu ya kuwa kwake nyoyo zao zimekuwa mbaya, zimekuwa ngumu kuliko hata mawe. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa inna min alhijara, bali kuna katika hayo mawe lama yatafajjaru minhu al-anhar, yale ambayo yanayofoka pakatoka kupitia mawe hayo mito, watu wakawa wanafaidika kupitia mawe hayo. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, bali kuna katika hayo mawe yale ambayo yanayopasuka pakatoka kupitia mawe hayo maji, watu wakafaidika kupitia mawe hayo, wanyama wakafaidika kupitia mawe hayo. Kwa kuna mawe yana faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna minha Lama yahbitu min khashyati llah, bali kuna katika hayo mawe yale ambayo yanayoporomoka kutoka katika sehemu za juu mpaka chini kwa sababu ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mawe yanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa ant, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba mwanadamu tumemfadhilisha tukamnyanyua kuliko viumbe vyote, vipi wewe usiwe na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali mawe yaporomoka kutoka juu mpaka chini kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Khatal iman, wametaja wanawachuoni asbabu alqaswati kathira, minha, miongoni mwa hizo naqdhu alahdi ma'a Allah, ni kuivunja ahadi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asitekeleze ahadi na mkataba aliyochukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyobainisha hilo katika kitabu chake baada ya Yahud Banu Israil kuvunja ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, akasema fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi walizochukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mkataba wake, la'annahum, sisi ndio maana tukawalaani, waja'alna qulubahum qasiya, na tukazifanya nyoyo zao kuwa ni ngumu kwa sababu ya kuvunja ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, wakapata laana na kutahiniwa na moyo uliokuwa mgumu. Bali wanataja ahlul ilm kwamba amenukuliwa maneno kutoka kwa Ibn Aqil al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwamba amesema mara moja katika mawaidha yake, ya man yajidu qaswatan min qalbi, ewe yule ambaye anayehisi ususuwavu kutoka katika moyo wake, maneno ya Allah hayamshughulishi, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aona kama maneno ya kawaida. Ihdhar, tahadhari an takuna naqata ahdan, kuwa wewe sijekawa umevunja mkataba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa sababu zenye kupelekea mtu kuwa na moyo uliokuwa mgumu, qaswatul qalb, ni mtu kuvunja mkataba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wanataja wanawachuoni katika mkataba uliokuwa mkubwa kuliko mikataba yote ambayo kwamba wanadamu wamechukua mkataba huo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mkataba wa kuwa wao wakija katika ulimwengu huu ni kwamba wao watamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe Allah tabaraka wa ta'ala na yoyote, wamwabudie Allah tabaraka wa ta'ala peke yake pasi na mwingine. Huu ni mkataba ambao kwamba wanadamu wote wameuchukua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo mimi na wewe. Kwa katika ahadi kubwa waliochukua waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba wao wakija hapa hawatashughulishwa na jambo lolote litakalowatoa katika ibada za kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Utahadhari kuvunja mkataba uliochukua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya moyo wako kufa kadhalika na kupotea. Bali wakataja wanawachuoni katika sababu za moyo kuwa mgumu, kathratul kalam wadhahik, kukithirisha maneno na porojo. Akawa mtu azungumza siasa, mara mipira, mara anasa za dunia, akitoka kuzungumza wanawake, mara kadha wa kadha, akawa akaa katika maskani ndani yake hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wasema hii ni katika sababu zenye kupelekea kuua moyo, moyo ukafa. Na hapo kuna athar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imam Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la tukthiri dhahik, usikithirishe kucheka, fa inna kathrata dhahik tumitu alqalb, kwa sababu kukithirisha kucheka kunasababisha kuua moyo, moyo unakufa kwa sababu ya kucheka ovyo ovyo pasi na sababu maalum. Bali wakataja wanawachuoni katika sababu zenye kupelekea moyo kufa, kathratul akl, mtu kukithirisha kula ovyo, wala siyama in kana min ashubahat au almaharim. Qala Bishr ibn al-Harith, amesema Bishr ibn al-Harith rahimahullah ta'ala, khaslatani, mambo mawili, tuqassiyani alqalb, mambo mawili yanayosababisha moyo kuwa ni mgumu, moyo usiwaidhike na mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala, kathratul kalam wa kathratul dhahik, kukithirisha maneno na porojo, kadhalika na kukithirisha kucheka sana. وقال ابن القيم رحمه الله تعالى قسوة القلب من أربعة أشياء, Ususuwavu wa moyo unatokamana na moja katika mambo manne. Idha tajawaza qadra alhaja, pale mambo hayo manne yanapovuka kile kiwango kinachotakikana. Al-aql, kula kukivuka kiwango kunasababisha ususuwavu wa moyo. Wanaum, kulala sana. Walkalamu walmukhalata, na porojo nyingi kadhalika, na kukithirisha kuchanganyika na watu, tena katika mazingira ambayo ndani yake hufaidiki na hao ambao wewe unachanganyika nao, bali katika hatari kuchanganyika katika michanganyiko ambayo ndani yake kuna kuasiwa Allah tabarak wa taala. Bali wakataja wanawachuoni wa minha, bali katika hizo sababu zenye kupelekea moyo kufa, moyo kuwa ni mgumu, bal a'dhamuha, bali sababu iliyokuwa kubwa yao kuliko zote, adhunub wal maasi, mtu kukithirisha madhambi, kukithirisha maasi. Hii ni katika sababu zenye kupelekea moyo wake mtu kuuawa na kufa. Yaqulu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, kalla, sivyo hivyo, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali kilichosababisha kuota kutu katika nyoyo zao ma kanu yaksibun, yale ambayo wao walikuwa wakiyachuma katika matendo yao. Wao walivyokuwa wakimuasi Allah tabaraka wa taala, ndipo kadri mioyo yao ilipokuwa inaota kutu, mioyo yao ikawa haiwaidhiki na mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal abda, kwa hakika mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha akhtaa khati'atan, anapokosea kosa moja tu, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, panawekwa katika moyo wake kidoto au nukta iliyokuwa nyeusi. Fa idha huwa naza wastaghfar, pale anapojidiriki akajingoa katika maasi hayo, katika kosa hilo, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, wataba, na akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, suqila qalbuhu, unasafishwa na kutakaswa moyo wake. Wa inaada, lakini akirejea katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, zida fiha, zinaongezwa hizo nukta nyeusi, hatta ta'lu qalba, mpaka zile nukta nyeusi zinauvuka na kuufunika ule moyo wake. Wa huwa arran, na hiyo ndiyo arran alladhi dhakara Allah ta'ala, arran ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika ile kauli yake, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Na huo ndio ususuwavu wa moyo. Ndugu zanguni katika imani, kwa hakika wametaja wanawachuoni sababu nyingi zenye kupelekea moyo kufa, bali wakataja dawa zenye kupelekea dawa hizo kuondosha ususuwavu wa moyo, na katika hizo ni mtu kujing'oa katika maasi. Bali katika hizo wakataja wanawachuoni ni kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo wingi katika sisi tumenyimwa jambo hilo. Wengi katika watu hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mara chache. Kwa hiyo katika sababu zenye kupelekea kuondosha ususuwavu wa moyo, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanapotaja wanawachuoni kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ufahamu wewe Muislamu kwamba kumtaja Allah kwa wingi maana yake umtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika yale matukio yaliyowekewa adhkari zake. Katika hizo ni baada ya swala, kuna adhkari maalumu zimepangiliwa hapo, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kumtaja Allah katika kila tukio ambalo limewekewa adhkari yake, kuingia msikitini, kutoka msikitini, kuingia chooni, kutoka chooni, kula, kumaliza, kuingia kwako, ukirudi kwako, bali kila hatua ambayo imewekwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, na kwamba wale wanaume wenye kumtaja Allah kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi, a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah amewaandalia hao msamaha, wa ajran adhima, na ujira uliokuwa mkubwa. Wakataja wanawachuoni wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanaume na wanawake ni wale ambao wanadumu katika adhkari zilizopangiliwa katika matukio maalum. Wakilala hawalali kama punda, wanalala vile ambavyo Allah ameelekeza. Wakalala kwa ubavu wao wa kulia, wakatanguliza maneno bismika Allahumma amutu wa ahya, au bismika rabbi wada'tu jambi bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin. Bali akiamka anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akiingia chooni, akitoka chooni, akila, Akitoka ndani mwake amtaja Allah, akirudi ndani mwake amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akimaliza kuswali anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo maana ya wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanaume na wanawake, na hii ndiyo dawa kubwa katika dawa ambazo wamezitaja wanawachuoni zenye kuondosha ususuwavu wa moyo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li abaina وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اخلص عملنا من الرياء. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك موافقا لمرضاتك نافعا لعبادك إنك سميع الدعاء. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.